Wewe kwanza usimuona ile territory yake alikuwa anakaa, yani kama vile jumba ambalo lilikuwa litumiki, afu liko kama nje ya mji kama Mexico au Teruzi, afu ndo kaona, afu unainukia juu kwenye mandaki ndo unakwenda mbele.
Mm. Mm. Ah.
Director anafanya kazi moja nzito sana.
Mm.
Sio mchezo kuchukua mawazo ya watu wote na kuyaweka pamoja pale. Yeah.
Mm. Na why kazi yako ya saizi ukaiita Cyborg? Tunaweza tukawa tunaona labda tuna reflect ile sinema ama ni kwa sababu ya uliokuwa umepita kwenye maisha gani ama ni kitu gani?
I think there are many answers to that question.
Mm.
Mi nimepita hatua tofauti kwenye maisha, nimepita madaraja tofauti, na imenichukua muda kujitambua au kujigundua mimi ni nani na tatizo liko wapi na naanzia wapi namaliza vipi na how do I help myself.
Mm.
Kawaida Watanzania ni watu wa kusubiriwa kusaidiwa, lakini ukijifunza kujisaidia mwenyewe itakuchukua muda, itakuumiza, itakula mwili. But once you get yourself, then you will find yourself. Mi natoka kwenye familia ya kichifu kabisa kule Tabora, mjukuu wa Rashid Katwila, Alhaji marehemu, mtoto wa Shabani Katwila, gwiji wa kandanda ama kabumbu miaka hiyo. Ni ukoo mkubwa sana, ukoo ambao umespread Kigoma, umespread Tabora, Inala ndo nyumbani, umespread Songea, umekuja kwa Wafipa, tumekuja Mwanza, tumekuja Kahama. Pale kote katikati tupo, pale kote katikati tupo. Lakini kitu kimoja ambacho nimekuja kigundua ni kwamba sisi tunapozaliwa tunakuwa vijana sana, and in most cases unapopata mamlaka ama nguvu ama unapokuwa na talent na unaendelea, ni lazima kuwe kuna baraka za pande mbili, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, baraka kutoka kwa wazazi, lakini baraka pia kutoka kwa watu unaofanya nao kazi na wadau kwa ujumla. So nilichokuja gundua kuna ule ucyborg ndani yangu, yani there is that power inside myself that I never recognized it as a chief. I used to take myself very simple, very easy. There are some mistakes that I have made in life, lakini sio vitu vya kuviweka publicly. Lakini ukirudi nyuma hivi unapata picha halisi, kwa sababu Cyborg ni mtu ambaye amepita kwenye hatua, na chief yoyote ana own tribes. I was supposed to have my own kingdom in this world, my own kingdom in this game. Ndio maana unasikia Ali anasema yeye mfalme, Monde anasema yeye Simba. These are not just nicknames. There is a relationship to sort of a name that you give yourself. Kwa hiyo niliangalia nikasema, baada ya kugundua kusimikwa sasa kama chief, je, narudi vipi? Ni lazima niwaambie mimi ni chief au nije sasa niimbe kwa kukemea kwamba I'm a chief? Ndio maana nikasema kwamba mfalme sena taj ila public demand, mwenye wengi wafuasi kama Haile Selassie. Kila line inagusa engo yake na inamgusa mtu wake kwa namna yake. Kwa hiyo cyborg is a combination of machine, a machine that you cannot control, but it can be controlled by the person who is behind the camera, who is controlling, who is God. You can't negotiate with a cyborg, because the moment I come, jicho langu tu linaweza kukumulika wewe na kujua what you're thinking, what you're up to by the first sentence ambayo utaanza kusema. That's a cyborg. I'm a chief from Tabora. Now we know who we are. There's a lot coming.
Ulijuaje?
Malaika wote duniani wameondoka. Kuna malaika mmoja tu amebaki wa kheri ambaye anaitwa Zuhra. Huyu ni wa bishara. Anaweza ukaota kitu ukahisi ni ndoto, lakini vitu vingine huwa ni taarifa. Taarifa ambazo zinaletwa kupitia bishara, taarifa ambazo zinaletwa kupitia mtu mmoja mmoja unayekutana naye, anaweza kukuambia kitu, bwana unajua wewe hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kwa kuta mtu yule yule wanazunguka watu wengi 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 kukwambia. Kwa hiyo mimi siku moja nilikwenda nyumbani kwetu wakati natafuta cheti changu cha kuzaliwa, nisafiri niende South Africa na msafiri kushoot video. Kwa bahati mbaya nikakosa kile cheti, nikampigia mzee akaniambia kwa babu yako hapo Msasani kabla hajafariki Alhaji, angalia. Mwambie kuangalizie vizuri, mwambie shangazi zako angalia vizuri. Lakini Alhaji aliporudi na kile cheti, alirudi na cheti tofauti ambacho sio cha kuzaliwa. Alisema nimepata hii karatasi na nilivyoisoma ile karatasi imechafuka, ina uzamani sana. Nikaja nikagundua kwamba ni ubini, ni karatasi ya ubini ambao umeandikwa Katwila. Kwa hiyo ile generation ya baba yangu, babu yangu, babu mzaa babu wa mababu wako pale. So that's when I knew kwamba mzee alikuwa ni chief, kwa sababu kabla kuita Katwila alikuwa na jina lake, lakini baada ya kuua simba ambaye alikuwa anasumbua kwenye kaya ya mfalme kule sasa Tabora, ndio akasimikwa na kupewa chief. Sasa ile inakwenda kwenye kurithi, inachagua, inakuja katika different dimension. Siwezi kusema amenichagua, lakini kutokana na ile karatasi, character ambayo wewe uko nayo is the only thing that can give you a sign to come back to reality. Ndio maana nikaenda sasa kusimikwa rasmi.
Ni kuna watu walikuwa wanazuia hii nafasi usipate ama ilikuwaje? Unajua mambo ya familia hayo.
There is a very big secret, and when you grow up unakuwa na hekima. Ukichaguliwa kuwa kiongozi sehemu ni karma na amal. Amal huiombi, inashushwa. I didn't ask to be Q Chief, and Q Chief is not my name. By original, jina langu mimi ni Abubakar Shabani Katwila, and that Katwila, that is the base. Wakatoliki wengi sana walivyokuja hapa kuanzisha makanisa, wakati walikuwa wana anoint watu, walikuwa wakisikia Jackson, Frederick, wanakataa, wanasema no, you are Frederick, yes, but Frederick who? Frederick who? Ile who, that African name, that is your protection, because your whole body is a weapon. Kwa sababu lazima uite Patrick Ingonga Mazomba, Abubakar Shabani Katwila. Waarabu walipokuja wa missionary, jina la Abubakar, jina la Hassan, jina la Said ni tafsiri ya Kiarabu ambayo imeletwa kwenye Kiswahili pale Bagamoyo na Masultani na Zanzibar, ika take over Dar, ika take over bara na sehemu nyingine. Lakini ile toni ya Mwanza ile bana, wewe nakwambia na ile Mwarabu akuwa nayo, wale walibaki na original yao, na ndio tunakutana na majina kama Abubakar Shabani Katwila. Baada ya Shabani mwezi wa Ramadhani, yani majina ya Kiislamu. Niko deep kidogo, nimekwambia hii ndio tofauti, ni kwamba mwingine atakuwekea bayana, mwingine atalificha kwa kuona amali iliyokuwepo, lakini Mungu akikupa upeo na akili ya kurudisha utimamu na fahamu na ukajitambua, of course you will use expenses, unaweza ukakufuru. Lakini kama kuna mswala Mwenyezi Mungu anasema niite jina langu na ulitaje na kuliomba na kuisoma Korani kwa unyenyekevu na jina langu mara nyingi uwezavyo, nami nitakusamehe kwa kila kosa unalofanya, hata kama umeua leo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimejificha ambavyo sio vya kuweka, vinaweza vikazua taharuki, lakini kuna makosa ambayo nahisi yalifanyika na kubali Ambayo hukumu yake ilikuja mbaya. Lakini katika hali ya kawaida I speak with confidence because najua sasa daraja langu ni lipi na mimi ni nani. That's why I said I'm a cyborg. No bullet can enter here again. No bullet can destroy this body. I don't know, lakini kwa karama na uwezo wa Mwenyezi Mungu tuangalie kuanzia hapa na tusahau huko tulipotoka, lakini ili sisi tujiondoe kwenye hii mikomo ya hasada, kwa sababu hasada imeumbwa, hasada ipo tu, hasada haiondoki, hasada imetuzunguka hapa hapa, unaelewa eh? Macho yanasema, yana lugha yake, nafsi ina lugha yake, lakini in receiving kitu ninachokiongea, taarifa ya habari ni moja, kila mtu anauelewa tofauti. Mwingine yuko deep anasikiliza neno tu neno na anajua kabisa huyu anazungumzia ulimwengu upi, lakini mwingine anataka tafsiri, umfungulie yale mabano. Then nini maana ya Kiswahili? Nini maana ya interview? It's to get seated. When you listen more, you get more.
Wewe ni artist ambao umekuwepo kwenye game na kuna record moja ambayo inasema waliokufanyaje umewasamehe. Uliwasamehe, kuna watu walikukosea alafu ukaja ukatengeneza nyimbo kama
Unaona, na Mungu alikuwa ananiongoza kwa sababu kilikuwa ni kipindi kigumu na nilikuwa na maswali, ndoa zangu zinavunjika. You try to sit down, settle.
Ulikuwa na ndoa ngapi mpaka sasa?
Mbili, unajua unajaribu ku sit down and settle, lakini vile vitu vinakwenda viral, affective yake inakwenda kwenye kila sehemu, kazi kila sehemu.
2.
It's because you have not decided to sit down and realize who you are. After knowing all these things, kwamba oh, kuna wengine wamepewa karama na amali ya Mwenyezi Mungu, na kuna mwingine anaweza kaiona before wewe na akaifanyia kazi. Ndio maana nikasema I am not too blind to see this game is so unfair. Mwenyezi Mungu niongoze na unilinde. Tangu mdogo nilikuwa na ndoto niishi kitajiri kama John Kabogo, hata mbuyu ulianza kama mchicha, polepole naamini atakwisha. My life is a drama, I am a dreamer, I'm a dream. What about those nights I spend away? Na mwanga kibatari nikemwezivesi na mshito kia Mola juu ya mswala, silipizi kisasi. Kwa sababu mswala una majibu yote, lakini inategemea kwa unyenyekevu gani umeushika kuutoa na unadhifu gani uliokuwa nao wa mwili kukaa chini kuzungumza na Mwenyezi Mungu juu ya mambo mengi, sio juu ya jambo moja tu, juu ya mambo mengi, mabadiliko yako wewe, jana yako, kesho yako.
Leo
It all consists of all.
Yeah.
Yes, the voice inside you that tells you sit down and pray tonight. Kuna watu wamekumbatiana wamelewa, alafu wewe umekaa umeswali. Na hivi vipindi sikuwahi kuwa navyo, ndio maana haya yote yalikuwa yanapita. But the best protection within all of us is Quran.
Leo Harmonize amesema kwamba najaribu kuangalia kuconnect ngoma yako hii ya watu waliokosea na wamekusamea. Harmonize ametaja orodha ya wasanii wengi sana kwamba Diamond alijaribu kuwazuia wakati wanajaribu kumsogelea, na katika orodha ya wasanii nikiangalia katika kipindi hicho, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana
Sasa unataka kuniambia kwamba kwa kauli ya Harmonize kwamba pengine na Diamond naye alihusika kwenye jambo langu?
kukukwamisha ama kukufanya nini, ila unajaribu kutukwepa kwepa tu.
Wewe ndio sikusema mimi, wewe umesema Amo. Unajua nyinyi watu wa habari ni journalists are very very smart.
Amesema kwamba ametaja orodha ya wasanii.
And sometimes once you twist up your mouth and turn, you contradict yourself, you find yourself in trouble. Nimeangalia interview kidogo, sio sana, kwa sababu pia mimi niko kwenye promotion ya ngoma yangu ya Cyborg na media tour. Kwanza nimpongeze alivyokwenda kwenye show zake na nimpe pole kwa changamoto ambazo amekutana nazo. Sanaa ni maji. Mimi nilikubali kuweka moyo wangu uwe na umbo la maji. Maji sehemu yoyote yanakaa. Ukiweka mdomoni yanakaa.
Ukiweka kichwani anakaa, ukiweka kwenye kibakuli anakuja kama bakuli, ukiweka kwenye bahari anakuwa kama bahari, ukiweka kwenye mtaro anakuwa kwenye mtaro, ukiweka kwenye shimo la mavi naye anatembea mle mle, lakini everything there is water surrounding us. So water is the source of nature. Swallow these things that you went through, digest like I did, and then go to toilet and shit. When you take a lot of time to mention Diamond, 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 you're not dropping him. You are praising him. Shetani ukizidi kumtukuza ndio anapopata nguvu. Simaanishi kwamba mdogo wangu ni shetani. Sijawahi kusimama upande wa Diamond au wa Amo kwa sababu amenipa kitu au Ali. I'm looking at the whole sake of the game. Unajua eh? Who is fighting who over who is fighting what? Beef ilikuwa ni Diamond na Alikiba. Sasa naona kama inataka kupinduliwa kuwa mtu mwingine na mtu mwingine, kati ya baba na mtoto. Inawezekana kugombana na baba na usimjibu, atakuita mjeuri, lakini ujeuri wako ndio unaompa nguvu yeye ya kumove on. Najua kukaa chini haiwezekani, lakini aibu inayokwenda kutokea imeanza kutokea Marekani kwenye show zao, wote wanapata watu wachache. Nadhani wamepima ukubwa wao. Kuna concept ambazo wanakwenda wakiwa na mjumuisho wa watu wengine zinajaza, kulikuwa mna makorona na nini before they started their bullshit. And kuna concept ambazo wamekwenda wenyewe na wameona picha zilizotokea, hata walivyoshuka sura zao unaona kabisa there is something missing in their faces. Slowly with time the truth will reveal what these kids were doing behind these cameras. Kuna mali unaiomba kihalali, kuna mali unailazimisha kuiomba pasi halali. Kuna sadaka za halali, kuna sadaka za kulipa maovu uliyofanya na unazitangaza, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini kuna mfidio unafidia. Kazi zetu ni za shetani, ndio maana mimi nilimsogeza Mungu. Kwa hiyo you make a choice where uende. Sasa wanaanza kutoleana siri za drugs. When I was taking drugs, they were discussing me and they even wrote some articles. Mungu alivyonipa uthubutu na ufahamu, sikwenda rehab, sikuwa na msaada, nimefanya mwenyewe. There was no help over Q Chief's music. It was just cursing and reminding people kwamba wewe ulifanya hivi na hivi ndio maana, lakini walisahau kama kesho mwanadamu ni mtu wa mabadiliko, na ndio maana Mungu amenitunza, ameniweka. Sasa leo tunasikia wao wanavuta, wanafanya hivi, wanafanya hivi. It's not a good story. I'm not happy because I didn't do it to inspire them. I took the wrong direction. They were supposed to learn. Ni mangapi mengine mapya yatatokea ukiacha mikataba, ukiacha sijui hivi na hivi na hivi. So I think wana vitu vingi ndani ya moyo ambavyo kila mtu sasa acheze tu mechi zake, yani kila mtu sasa angalie. Haiwezekani wakishakwama ndio tukae chini, Watanzania, wasanii wa Tanzania tuwe na umoja. Haiwezekani tukachukua muda wetu kuwajadili watu wawili watatu. It doesn't matter which rank they are.
Unamaanisha kwamba kuna mtu, unamaanisha kuna upande sasa umesema, upande mwingine bado hujafumuka.
Haujazungumza, na if you are smart, kuna upande mmoja unaweza ukanyamua tu kunyamaza. Ndio maana nikasema hivi viti vyote ambavyo wamekaa, maybe someone, the chair is not his, it is mine. And it was waiting for me to get cleaned without dust for me to sit as a chief, because any chief must have a kingdom, and I'm back in my kingdom. Ukinisikiliza nilivyorudi, there's a different. Now they can never ever come back with the power of their songs kumpita Davido, kupita lile wingu. Wanapigia chini ya wingu daily. I thought we had a mission of dropping these Nigerians and staying as there. But now I see that dream is starting to fade away. Then put Singeli Kushusha wale watu ambao wako pale, kwa sababu at least sasa nahisi kama wao sasa na kina Dula walipo huko wapi Mataki nao they're trying to learn. Ukienda nchi ya mtu usiende kwa ugomvi wa mtu. Swallow it, digest, nenda chooni, shit it, flush it. Umeelewa Kiswahili? Mbona hamu ya kuongea maneno yake wa kule? Ndio maana mafanzi wa Diamond kule wangemwataka. Sasa ni dramas ambazo zinaendelea ambazo ni kama kuitukuza tena amapiano. We are speaking, we are not attaching our music, we are not attaching our careers, our dreams. Hatufanyi mambo yetu, tuna discuss two people, three people. Ona Alikiba ana hizi drama. Toa albamu yake nzuri, pigana na mangoma yake, mangoma yanaenda. Hizi kelele zote zinamwacha Ali apite taratibu kuelekea kwenye shughuli zake, atakuja na tour yake, watu watajaa, amepata baraka. Atakwenda Ulaya akiwa hayuko upande huu au upande huu, atajaza, atarudi sehemu nzuri. Simtabiri mabaya, mimi ni mtu wa kuzungumza mzunguko ambavyo ulipo. Kwa hiyo it is stupid, it is stupid and ukisema unaonekana una hate, but I'm a cyborg. I mean, I have no pain and I'm heartless.
Mzee wa Mikito Nunu.